Mganga, ndio nilikuwa nakuja katika kilinge chako hapa.
Unapaswa kumdhibiti mke wako kwa haraka sana ili asiweze kutumika huko nje, la sivyo atatumika sana huko nje, na haipaswi kuwa hivyo. Umebakiza siku chache sana kwenye masharti yako, la sivyo usisubutu kusogea kilingeni kwangu.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma. Najaribu
Mke wangu. Vipi? Eh?
Kwa unanicheka au?
Sio kama nakucheka ila unanifurahisha na unanishangaza pia. Haya mambo unayofanya sio vizuri bwana mke wangu. Nimekuacha hapo umekuwa flat. Sasa hizi nimetoka kazini nimerudi na kukuta tena umejaa.
Hivi ndivyo ambavyo najisikia. Najisikia kuwa mama. Natamani kuwa mama.
Mke wangu bwana. Kila kitu kina wakati wake. Sasa mke wangu, usijali, kila kitu kitakaa sawa tu. Utaitwa mama, mimi nitakupa mtoto muda si mrefu.
Muda gani utafika?
Kila kitu majaliwa anapanga Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunapanga na Mwenyezi Mungu anatupangia.
Muda gani utafika? Unasubiri nyakati gani Cholo? Unasubiri kitu gani ambacho kitakufanya unifanye niitwe mama? Mbona mimi niko tayari? Nini maana kukubali kuolewa na wewe? Kuwa niko tayari kwa kila kitu, si ndio? Sasa nasubiri nini? Sikiliza. Kama huwezi kunitimizia haja yangu ya chumbani, kitu ambacho kitafanya niitwe mama, kwa njia gani labda nitakuwa mama? Njia ya maneno? Tutakaa tukisemezana ndo nitaweza kuitwa mama, si ndio? Kwa mimi nimekuwa kuku sasa, nimekuwa kifaranga. Nitanyonya kesho, nitanyonya kesho. Sawa? Acha nifanye vile ambavyo mimi najihisi najisikia kufanya, nifanye. Wewe huwezi kunitimizia, basi sawa. Niache nijifariji mwenyewe. Si unashindwa kufariji kwa kutumia njia yako. Acha nijifariji mwenyewe. Acha niweke tumbo, nitoe, nijikate mguu, vile ambavyo nitahisi mimi najisikia kwa wakati huo, ndio nifanye. Yaani wewe
Unatumia kinywaji gani?
kama unahisi unaweza kuitwa baba kwa njia hiyo, basi sawa.
Mdogo wangu, mbona leo umekuja ukakaa hapo hata kuongea chochote hujaongea? Vipi, mmeshavurugana na mume wako?
Kuna tatizo niko nalo. Yaani toka niamke leo kuna vile najisikia
Na mimba?
Hamna. Ila iko ndo kitu ambacho nakitamani.
Ila
Sina. Yaani dada, mimi natamani nipate hata ujauzito. Natamani nizipate zile hisia za mzazi.
Unatumia kinywaji gani?
Natamani nipate zile hisia za mtu anavyojisikia akibeba kiumbe tumboni, akimbeba mwanawe tumboni. Yaani natamani Mungu angenijalia kwa hilo. Lakini sijui kama nitampata.
Uvumilivu ndio unatakiwa na kumuomba Mungu. Kila kitu kinahitaji moyo na kumshirikisha Mungu, sio binadamu. Umeolewa juzi jamani. Wengine wanakaa hata miaka miwili, hata mwaka. We ni juzi tu hapa.
Lakini mimi sina tatizo lolote unajua.
Ndio najua.
Natamani sasa, yani ndio hisia zangu zimeamkia huko, natamani. Yaani natamani hata sasa hivi ningekuwa na mwanangu tumboni, namsikia anavyocheza.
Unatumia kinywaji gani?
Yaani
Ndicho unachotaka. Leo utapata, lakini kumuomba Mungu. Kila kitu mkabidhi Mungu peke yake. Najua unaumia, lakini vumilia. Nikwambie uwe na moyo wa kuvumilia kila jambo linalokuja. Hilo ni kama pito, wanasemaga mapito sasa ndio kama hayo. Sawa? Nenda ukavumilie. Au unataka kimada kikakubebesha mimi?
Lakini dada, hebu ona. Lakini wewe mimi hata sijui hata niongee nini. Dada, wewe unajua mwanamke anavyotamani, unajua?
Ipo siku inahitaji moyo, mdogo wangu. Sione majumba yamejengeka jamani, yana shida, ila ni moyo. Mkabidhi Mungu kila jambo unalopitia.
Unatumia kinywaji gani?
Sawa? We nenda ukavumilie kila jambo unalopitia, mwambie Mungu na ukabidhi wewe.
Sawa, nitajaribu tena kwa njia nyingine.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, mawazo funika usoni,
Habari yako?
Safi, inakuwaje?
nipoteze furaha.
Kama kawaida. Samahani nimekusimamisha barabarani. Nilikuwa na maswali mawili matatu tu.
Okay, unaweza ukauliza.
Sijui unanikumbuka?
Sura sio ngeni kama tulishia kukutana hivi.
Okay. Iko hivi. Kuna mahusiano gani kati ya wewe na mke wangu?
Unamaanisha nini bro? Maana bado sijakuelewa.
Umenielewa? Sema unajitoa ufahamu tu. Nataka kujua ukaribu wewe na mke wangu unatokea wapi na umeanza lini? Na wewe kama nani?
Bro, nitarudi kukujibu kama nilivyokujibu mara ya kwanza. Kati yangu mimi na mkeo hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa sababu unajua pia yule ni mke wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikawa na mazoea naye kupitiliza. Alafu tunaishi as a friend tu, tunacheka, tunafurahi kama watu wengine wanavyoishi.
Sikia dogo nikwambie. Mpaka nimekusimamisha barabarani na nakuuliza hili swali tena kwa amani.
Ujue sipendi tatizo lolote likukute wala mimi lolote linikute. Amri yangu, kaa mbali na mke wangu. Sitaki una mazoea yote na mke wangu. Yule ni mke wangu mimi, sio mke wa jamii wala mke wa watu. Mke anauma bro. Alafu leo nikiona tu mtu from nowhere anakuja anakaa karibu na mke wangu. Alafu nyinyi vitoto nyinyi va mtaani hapa mnavaa boyfriend jeans sijui vinini hivyo. Mnajikuta mnajua kuwatunza wake za watu. Ili nalo kupa hapa ni onyo tu mzee. Au nikupige kelele za wizi hapa mtaani sasa wakupige mawe? Nikupige kelele za wizi?
Hamna.
Nikikukuta tena na mke wangu, ujue kuna kitu nakitafuta katika undani wangu. Sasa mbona mke wangu hunijibu chochote? Muda wote naongea peke yangu.
Jamani, kwani lazima kila kitu kujibiana?
Kwa hiyo msamaha wangu mimi kwako hauna thamani yoyote. Nakuomba samahani mke wangu. Nimekuambia maneno mengi mazuri lakini hutaki kunisikiliza. Sasa usiponisikiliza mimi hata nasikiliza nani mke wangu? Naomba unisamehe. Kile kitu kilikutwa katika mfuko wangu. Mimi sikukiweka na sikudhamiria kuwepo mimi katika mfuko wangu, lakini imetokea tu bahati mbaya. Na mimi sijakitumia kile, sijawahi kukusaliti hata siku moja mke wangu. Jinsi ninavyokupenda wewe mimi leo hii niwe na mwanamke mwingine nje nitake nini? Wakati kila kitu wewe unacho mke wangu. Mimi naomba unisamehe. Haya mambo ya kununiana, kuna vitu tunazungumza, mimi nazungumza peke yangu, wewe hutaki kunijibu. Maana leo nimekaa hapa na kuomba samahani mke wangu. Sio vizuri kukaa humu bila kusemeshana, sio vizuri mpenzi. Na mke wangu, kama ukinisamehe basi nakuahidi nitakupa kitu kizuri ambacho hujawahi kupewa na nitakufanyia kitu kikubwa mke wangu. Nisamehe tu.
Kitu gani?
Ndio nisamehe, alafu utakuja kuona.
Nisikize nikwambie. Usione unavyonichekesha chekesha hivi ukahisi labda ni simple. Sipendi ujinga wako. Kama unahisi uko nje huwezi kumalizana na vitu vyako, ukiwa unarudi kwangu jikague. Tunaelewana?
Yes, I understand.
Yaani ujikague uko nje. Maswala unakuja naanza kuumizana vichwa, sitaki. Najua tu wewe ni mwanaume, kuwa na mwanamke mmoja huwezi. Sitaki, sitaki, sitaki. Wewe maliza vitu vyako nje, jikague, maliza, rudi nyumbani kwangu ukiwa salama. Kuwa tu makini maradhi, sitaki.
Niamini mke wangu. Naomba basi nisamehe mke wangu. Hivyo ndio maana nakupenda wewe jamani. Asante. Unajua ndio maana mimi nakupenda sana mke wangu, kwa sababu wewe huwa nikikosea huwa unikawizi kunisamehe, na hivyo ndio inavyopendeza kwenye nyumba. Sawa? Haya. Na maana hii cheni bado unayo tu. Nitahakikisha na kununulia cheni ya kiunoni.
Mume wangu.
Kiunoni. Nikuone jinsi unavyong'aa kitandani. Aha, mke wangu, nikuulize kitu. Hivi haujawahi kunisaliti?
Usaliti? Kwa nini kusaliti? Kwa nini una mwanaume mwingine nje wakati wewe pekee unanitosha? Mume wangu, chaguo langu, mwanaume wa ndoto zangu. Yaani Siwezi kuona mtu yoyote nje zaidi yako mume wangu. Nakupenda sana. Yaani nimechagua kuwa na wewe kwenye shida na raha, jua na mvua, mabonde na milima.
Una maneno matamu mpaka unasababisha na jilambalamba, lakini utamu siuoni. Asante sana mke wangu. Unafanya uongee vitu vizuri mpaka nisahau nini lengo au nini dhumuni. Ila kikubwa usinisaliti. Usisubutu kuwa na mtu mwingine tofauti na mimi. Ujitunze, ujiheshimu, umthamini mume wako, sawa? Usio na mtu mwingine. Sasa basi nije mwana diwani kidogo.
Bana.
Hivyo vitu vingine vitafanyika chumbani, sio hapa sebuleni. Haya basi.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, mawazo funika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa siri, siri ya maumivu, siri ya maumivu, najaribu ila siwezi kuhimili. Siri ya maumivu, oh, siri ya maumivu, oh, siri ya maumivu, najaribu ila siwezi kuhimili. Mapambano yameniweka mtu kati, ufahari umenishikilia shati, shimo ni refu nimejichimbia sitoki, haya nayatenda si haki,